Kile kidogo kiliyoko hapa wafikisha pengine mdogo. Na ukifika usalimie madam, usalimie mdogo, umwambie tunakungoja.
Amen. Kabla sijapokea, niruhusu niweze kuwashukuru zaidi, na mwanzo niwaeleze, mwanzo nilete salamu za madam kabla sijaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Nilete salamu za madam na nilete na salamu za mgeni ambao Mungu alitupa. Ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 11 na tukaanza safari saa 11 asubuhi. Amen. Tukafika Bungoma, ilipofika saa 1 na dakika 11 tukasikia mtoto analia. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasikia kushukuru Mungu kwa sababu ni nyinyi, maombi yenu ni yale ambayo yalileta hiyo baraka kwangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ya pili ni kwamba nilitamani sana kuwafikia nyinyi. Wakati mwingine nilijifanya ni kama wacha ninyamaze kidogo, lakini ile dukuduku langu la kuwapenda sikuweza kutulia. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakaa kidogo kidogo, napigia manani kidogo kidogo, Kimemia kidogo kidogo, Mrs. Kimemia kidogo kidogo, nataka amen. And I thank God for all people ambao waliweza kunipigia na mimi kunijulia hali. Cha kushukuru na kufurahisha mno ni vile nilifurahia sana vile nilikuwa ninaona kwa WhatsApp Emmanuel akiupdate kwa WhatsApp vile mnaendelea. Bwana Yesu apewe sifa. Nikwambie siri ya mzazi ni kuona mtoto wake anakuwa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikuwa nikikaa mahali ninanyemelea tu, nikaanza kuona nyinyi mnawaka. Amen. Yaani ninafurahia mahali tu, nikasema hao watu wangejua vile mimi ninafurahi juu yao. Amen. Alafu naomba kwamba Mungu azidi kuwazidishia na kuweza kuwabariki zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo hili ambalo mnafanya, usione kwamba mnafanyia Echuku, mnamfanyia Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuja kwangu hapa, it was more of a sacrifice, one of missing you, and two ya kushare tu ile furaha yangu na nyinyi, na pia kuhakikisha kwamba pia sijakuwa mbali sana na nyinyi. Bwana Yesu apewe sifa. Na hii surprise ambayo mmechukua kwa sababu yangu, wale wote ambao mmejinyima na wale wote pengine bado mnazidi kuniombea na kuweza kunifikia, na asema kwamba wacha Mungu apate kuwabariki zaidi, wacha Mungu apate kuwainua zaidi kihuduma, kifamilia, kiafya na pia kazini mwenu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi kama mchungaji, I hope sitaki kujidai sana, lakini nimewalea nyinyi kwa namna ambao mchungaji mwingine yote hawezi kulea nyinyi kama vile nimewalea. Kama that is the reality. Bwana Yesu apewe sifa. Wachungaji wengi wanaposimama mbele ya kondoo wanaangalia nini? Si ni kweli? But you'll bear me witness, ni rare sana hata nipigie mshirika kwamba mimi nimekwama mahali, lakini hiyo inamaanisha huwa sikwami. Si ni kweli? Alafu hata nenda extra mile, mshirika anakuja kwangu, baada ya mimi kumwombea na kufanyia kitu chochote, badala ya kunipa sadaka, mimi ndo najikuta nafanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Na kwa baraka hizo ninasema tu nikisoma nikitoa testimony yangu pia, si ndio? Kwa baraka hizo nilikuwa nimekaa nyumbani juzi, nikapigiwa simu, ikasemekana kwamba kuna symposium ambayo itakuwa Nairobi na ya nchi za Afrika, nchi 25 kuanzia kwa Nigeria mpaka South Africa. So nikapigiwa simu nikaambiwa kwamba wewe ndiwe utakayekuja kuwakilisha Kenya. Praise be to God. Nikajiangalia nikasema, umesahau jina ama ume Amen. Akasema ni nani? Ni wewe. Sasa tukakutana pale Kenya, we were five katika hiyo group ya Kenya, tukasoma, then tukaambiwa kwamba kila nchi itengeneze work plan yake kutokana na zile vitu tulikuwa tunafanya pale. Do you know what? Katika hao watu wote walikuwa wakubwa, na mmoja wao alikuwa kuna MP from South Africa alijoin group yetu, tukakuwa watu sita. Wakasema kwamba wewe Pastor Echuku utakuwa secretary wetu na wewe ndio utapresent work plan ya Kenya. Nikasema what do you mean? Amen. Nikajaribu kujitoa hivi, ninaona kura zote zinakuja kwangu. Nikapiga moyo nikasema wacha Mungu afanye nini? Anisaidie. Amen. So I thank God all the 24 countries nika present, but because Kenya was the host, then I was the last person to present.
And always the last person to present huanga na shine kuliko wengine. Bwana Yesu apewe sifa. And when I was presenting huko mbele, hata sijui Kiingereza ilitoka wapi. Na pasi sijui zilitoka wapi. And I presented, niliposhuka hivi nikasikia watu wanapiga makofi mpaka wakati nilienda kuketi chini. And what I saw following me is people coming to me looking for my contacts. Sema kwamba tunataka contact yako, tunataka contact yako. On Friday, I missed a flight because flight zote zilikuwa zimejaa Friday. Nikasema on Friday let me relax. One of the person called me. Akasema, I want you to accompany me to go to Daystar University. I have a symposium lecture. Na wewe utakuwa my co-facilitator. Amen. Then I looked around nikasema no. Sita, akasema hapana, uko wapi? Nikasema nimeenda huko karibu Kiambu. Pale bypass. I was there. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema I'm sending you Uber. Ninakutumia Uber utoke hapo kuje Westland, uende na mimi twende Lukenya pale chini Daystar University School of Law. We went there and we were able to bless those students. Bwana asifiwe sifa. I'm just giving you a testimony, not to brag, but to tell you out of your own prayers, Mungu bado anazidi kunitoa. Na kama mimi nimebarikiwa, si tuliambiwa baraka zinaanza wapi? Zikishuka wapi? Kule chini. Na kama nimebarikiwa kwa kiwango hicho, then ninaomba Mungu akubariki wewe zaidi. Amen. That is my testimony. So I receive your envelope and I with full of thanksgiving. Now I just decree and speak more blessings upon you in Jesus' name. Amen.